Unakuta tu mwisho wa siku umesimamisha gari, wameipiga minyororo. Ulipewa, uliambiwa ulipe ushuru, hukulipa. Alinipa mkononi, nilikataa. Aliyenipa alinipa mkononi, nilikataa. Hapana, kwa mujibu wa sheria na taratibu, imetunga mizimu. Hayo ndio ukiongea unapambana na mamlaka. Ni mashetani nyie. Mtu kama mimi mungeniona kuwa ni mwema. Mtu anayeweza kufichua uonevu wanaoonewa watu, mungemwona kuwa ni mwema nyie. Kwa vyovyote vile itakuwa mamlaka za giza. Mtu anayejaribu kufanya mema, mungemsapoti, mungemwona kuwa mwema. Kama mkishafanya hayo, mpeleka Mbarikiwa mahakamani, mefanya fanya ya kufanya, nasema tunamtuliza sasa, tunamtuliza sasa. Hajatulia sasa, hajatulia. Na mimi nawahakikishia sitakuja kutulia mpaka na kufa. Isaya 58 mstari wa kwanza sema, piga kelele kama tarumbeta, usiache. Paza, piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao. Biblia neno la Mungu ambalo kwalo wewe unaapa, ninasema nisiache. Wewe nyangara tufu, kaniambie acha hubiri injili. Injili ni ya baba yako. Injili ni ya baba yako mchawi wa kijijini. Ni hubiri injili. Injili ni kuongea makosa ya watu. Injili ni popote unapoliona kosa. Mathayo anasema lolote mtakaoisikia kwa siri tangazeni juu ya paa. Hiyo ndio injili. Unakuja wewe umetoka kulewa pombe huko, umetoka kuzini huko na kibamedi, mke wako analalamika, unaanza hubiri injili. Unaijua injili wewe? Ungeacha umalaya unaofanya ndio ungejua injili. Tunaojua injili, wake zetu wamekaa wana uhakika hatuwezi kufanya uzinifu, hatuwezi kuiba, hatuwezi kudanganya, wala hawapigwi, hawana stress. Simu zetu wanachukua always. Anaweza akasoma message yoyote inayoingia, password anaijua ya kuingia kila mahala. Wewe unaijua injili, umeweka password utafikiri umenyea mavi. Unaijua injili wewe? Mimi na injili na waumini maelfu. Simu yangu wanao uwezo wa kupokea na kusoma message wakati wowote. Wanao uwezo wa kuikagua na kuangalia chochote kilichomo ndani. Nina uwezo wa kusoma message ya watoto wangu wote na nikakagua bila kuingiliwa na mtu. Hakuna lolote baya waliolificha. Unaijua injili wewe? Wewe hata message za mtoto wako wa kike au wa kiume unashindwa kusoma. Mimi hawa ni watu wazima, nasoma simu zao na wanazikabidhi kwa hiari yao. Simu akienda bafuni lazima aende nayo.
Timizeni hayo mnayotaka kuyatimiza. Hamwezi kunituliza mimi. Hamwezi kunituliza. After all, nawahangaikia nyie. Nahangaikia watoto wenu. Wako watoto wa maaskari hapa, maka askari, daktari, babake askari. Anasafirisha toka Dar es Salaam kuja hapa nimsaidie kulea mtoto asije akaharibika. Walevi wengi wametoka airport hapa, airport msimame juu. Walevi, vibaka, wezi. Hawa hawajamaliza hata mwaka hawa. Hawajamaliza hata mwaka hawa. Walikuwa walevi chakari, walikuwa vibaka chakari, wevi chakari. Leo hii wamenenepa hawa akina Yusufu. Ona walivyonenepa. Ona walivyonenepa akina Frenki. Ona walivyonenepa akina Adonai. Ona walivyonenepa akina Maskopina. Ona walivyonenepa akina Elia. Ona walivyonenepa akina Makaveri. Ona walivyonenepa akina Prosper. Jamii ya airport inatushukuru, inashangaa, inasema huyo mchungaji ametoka kwa Mungu. Huyo mchungaji hata akipatwa na jambo mjue tuko pamoja naye. Kasoro mashetani nyie, mashetani nyie, mashetani nyie. Nawaambia Jehova hata nyamaza kimya. Hata nyamaza kimya. Wainuke wangapi? Waseme wangapi? Akina Yohana na mke wake walikuwa wanadundana, ndoa ilikuwa dakika yoyote wanaachana. Leo hii wapo wanaishi kwa raha mustarehe, wamejenga na kujenga. Akina Amoni na mke wake, mke wake kalikuta fikiri kayaya kanakoteseka. Leo ni moja ya mabonge, wanakula raha. Walikuwa wanashinda wanadundana hawa usiku na mchana, ni kelele majirani wanasikia za vipigo, lakini kwa neno la Mungu leo wanaishi kama kaka na dada yake. Kasoro shetani uliyelaaniwa, wewe ndiye usiku na mchana unapanga mipango ya kuharibu kusudi la milele ya Jehova. Nasema hautashinda, hautashinda, hautashinda. Wewe na familia yako, wewe na ukoo wako, wewe na nyumba yako, wewe na uzao wako, hamtashinda, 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 hamtashinda. Hakika yake mtashindwa. Hallelujah! Hallelujah! Hebu ya kelele Yesu, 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 Yesu. Piga kelele Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah!
Irobosaka yaboshakakake. Chiamori posaya bora katamoyabo. Yatoma baboriko papa papa papa. Jehova uliye kweli. Jehova uliye kweli. Jehova uliye kweli. Jehova uliye kweli. Yaangalie matisho yao. Yaangalie matisho yao. Yaangalie matisho yao. Jesus. Jesus. Yesu wa milele. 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 Jionyeshe Baba. Jionyeshe Baba. Jionyeshe Jehova. Jehova. Jesus. Jehovah, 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 Jehovah. Jehovah, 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 Jehovah. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hey! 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 Yahweh! Jesus! Yesu! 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 Fanya jambo Bwana, mataifa wajue. Fanya jambo Bwana, mataifa wajue. Fanya jambo dunia ijue. Fanya jambo dunia ijue.